Naam, habari gani yetu wa Fety Media, na ni siku nyingine tena tulivu kabisa. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto tofauti tofauti ambazo zinakuwa zikupata huku na kule. Tunakusogezea moja kwa moja kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Zino Fety Media tumedili masuala ya entertainment, mikasa, michezo, habari tofauti tofauti unakutana nazo hapa Fety Media. So kisha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe na kutana on notification uzipata habari moto moto kutoka hapa kwetu Fety Media. Kuna mengi sana makubwa ambayo tumekuandalia na ukiangalia leo location na nini kama ushazoea tuko Dar es Salaam na nini, lakini leo tuko nje ya Dar es Salaam kabisa, tumekuja Morogoro huku. Eneo fulani kunaitwa Kidutubi. Kijiji cha Dutubi huku ndo tupo, na kuna jambo kubwa ambalo limetuleta maeneo haya ya Dutubi. Kama unavyoona mbele yetu tuko na dada na ana mengi ya kuzungumza naye kwa siku ya leo. Kifupi ni mambo mazito ambayo amekutana nayo katika maisha yake, na akaona si vyema kukaa naye kama yeye binafsi bila kushare na Watanzania na wasio Tanzania, in short na wana Fety Media. Tutakwenda kuzungumza naye, tutakwenda kujua jina lake na tutakwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake. Dada, habari gani?
Safi.
Kwa majina, kwa mtu ambaye anakutazama hapa angependa kujua unaitwa nani, hivi hivi unafanya kazi gani, nani unajishughulisha na nini hapa Dutubi?
Biashara.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo.
Bana dada Pendo, kabla tujaweka kamera yetu on hapo, umetusimulia kiufupi sana maisha yako kuhusiana na ule mkasa mzito ambao umeukuta katika maisha. So tungependa wasaa huu hapa uzungumze kile ambacho umekuta kilichokusibu katika maisha yako, yani kile kitu ambacho huwezi ukaja kukisahau kabisa kabisa katika maisha yako ya kila siku. Yani hata ninavyozungumza hapo moja kwa moja tayari unakumbuka. Ni kipi hicho? Simulia taratibu, kirelax kabisa, ili mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni apate kujua ni kipi ambacho kimekuta ndugu yetu.
Kilichonikuta, nakumbuka labda kilichonikuta kabisa kuifiwa na mamangu. Nilifiwa na mamangu ilikuwa mwezi wa,
Kwanza tungependa kujua wewe ni mzaliwa wapi, maana tumekuta hapa Morogoro. Tungependa waweza ni mzao hapa Morogoro au mengine uko nje ya mkoa wa Morogoro. Yani tungependa kujua kwanza safari yako nzima ilikuwaje na kipi ambacho kilikutoa huko ulikokuwepo mpaka kufika hapa Morogoro na maisha yako, yani hivyo unatupeleka mwanzo mpaka sasa ambapo upo.
mimi mzaliwa wa Tabora, Igunga, roho ya pale Mwalala. Ni mzaliwa hapo. Nimekuja huku na mume wangu kama kutafuta.
Mwaka gani?
Nimekuja mwaka 2000 na kama mwaka 2008,
Na 8
2028 kitu kama hicho, sikosei, na 18.
na 18. Kwa hiyo tungependa kujua sasa safari au kitu ambacho kwa kimekutoa kule Tabora na kukuleta huku kilikuwa ni nini?
Tumekuja kutafuta maisha.
Nicho uko na umri gani kutoka Tabora kuja huku Morogoro Dutubi?
Nilikuwa na miaka 15 ndio nimekuja Morogoro.
Kwa mwaka ambao unasemea wewe mwaka 2018 ulikuwa na miaka 15, inaonekana ulikuwa ni binti mdogo tu. Sijajua aidha ulikuwa umesoma au kafeli au pengine kubahatika kabisa kuingia shule.
Nilifeli.
Darasa la 7. Kwa baada ya hapo ukutaka kujihusisha masuala labda ya ufundi au urudi tena shule
Sikutaka.
wewe mwenyewe?
Ndio.
Okay, tuelezee sasa kile kitu ambacho ulikuwa umekutana nacho katika maisha yako. Yani tuelezee, sio nazungumza kiufupi, tuelezee watu wapate kuelewa kile kitu ambacho kimekukuta bila kuona aibu, bila kuona yani kuficha chochote kile. Wewe elezea ili upate kueleweka.
Yaani kuelezea kirefu, naweza nikaanzia labda nilifiwa na mamangu. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 10 mwaka huu.
Mwaka huu 2023.
Baada ya kufiwa na mamangu nikapigiwa simu, ilikuwa saa 5 ya usiku. Nikapigiwa simu kwamba mama huku kashafariki, lakini alianza kuumwa ilikuwa mwezi wa 4 huo, ulikuwa tarehe 6 mwezi wa 4, kaanza kuumwa miguu. Matokeo yake wakapelekwa hospitali, hali ikawa mbaya. Nikapigiwa simu, mama huku anaumwa hali mbaya. Nikasema mwenyewe ndo anatafuta hela hivyo nakuja.
Umesema ulikuwa unaishi na mmeo. Vipi sasa baada ya kumshirikisha na mwenzio kwamba kule mama anauma, inabidi ananiita niende nikamuone walau anavyoendelea huko na hali ya ugonjwa?
Yeye kadai kwamba hela mimi sina, mke wangu ndio hivi kama hivi napambana natafuta hela, nikipata muda wote utaenda.
Na kwa ulivyokuwa unaona ile hali ya pale nyumbani upande wa mume wako, ni kweli alikuwa hana hela kabisa, au pengine ndio labda majukumu mengine alikuwa amemzidi, labda pango la nyumba, au pengine labda mna watoto kwenda shule na nini?
Alikuwa hana hela. Ndio nikamwambia basi sawa, tukajaribu basi kukopa hata kwa mtu yoyote ili kusudi niende nikamwangalie mama yangu. Kaenda kajaribu kukopa kakosa. Alivyokosa karudi kasema kwamba mke wangu mimi hela nimekosa. Kwa hiyo hapa itabidi nipambane tu mwenyewe nitafute hela hiyo ili nikupe wewe uende.
Ya, kipindi hicho ajishughulisha na issue gani?
Alikuwa anachimba madini huku huku. Matokeo yake ikabidi sasa mimi ndo nikapigiwa simu, mama ukashafariki, hali ilikuwa mbaya, kashafariki.
Unapewa taarifa za msiba wa mama yako ambaye alikuwa anakupigia simu kwamba uende ukamtazame wakati wa ugonjwa. Ulikuwa katika hali gani na ulikuwa umepokeaje hilo swala la kifo cha mama yako mzazi kabisa?
Nilikuwa na hali ngumu, nilikuwa sina pesa, maisha yenyewe ndo kama hivi nilikuwa najua mwenyewe. Nilipopigwa simu kama mama kafariki, nikaenda kwa mtu tu nikamlilia hali, nikamwambia kakaangu, naomba niazime hela niende nyumbani mara moja,
Na kipindi hicho Tabora ilikuwa nauli ni shilingi ngapi?
40,000. Akasema ngoja basi nitaangalia kama nitapata, nitakupa hiyo hela uende ukamzike mama yako. Nikamwambia haya. Kaondoka yule mtu. Baada ya kuondoka jioni akaja yule mkaka akasema hiyo hela ulikuwa unaniambia nishapata dada yangu. Nikamwambia basi nisaidie kakaangu niende nikamwone mama yangu japokuwa hata sura ya mwisho. Nilivyoenda nikakuta wenzangu washazika. Kakuta wamezika, sio mbaya, lakini nilipofika pale
Ilikuwa ni siku ya ngapi sasa baada ya wewe kupata taarifa ile ya msiba kwamba mama amefariki na siku ile ya kuzika ilikuwa ni muda gani? Maana tunajua kama wewe ni Mkristo Muislamu.
mimi Mkristo.
Kwa kwenye masuala ya mazishi kidogo inakuwa sio haraka haraka sana.
Walimzika ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 4, kwa sababu nilichelewa, hela yenyewe ndo kama hivyo nilikuwa nasumbua sumbua nikachelewa. Kakuta washazika. Nilipofika pale nikaambiwa kwamba sisi tushazika na nimewakuta wote ndugu zangu wapo. Kwa akasema twende tukupeleke pale alipolala mama. Sio mbaya, nikambeba mwanangu na mdogo wangu tukaenda pale.
Hicho ulikuwa na mtoto
Na mtoto
wa miaka mingapi?
wa miaka 3.
Ulimzaa mwaka gani?
Nimemzaa siji 2026.
21, 26. Maana hapo umeingia Dar es Salaam 2018 ambao ndio miaka 5 mpaka sasa. Na maana huyo mtoto kama miaka 2 itakuwa ni miaka kama kwenye 2021 mingapi, 2021 kama sasa inaweza kama miaka 3 eh. Sasa hivi ana umri gani?
Mkubwa kidogo, kubwa kidogo.
Fika huko.
Tukaenda, tulivyoenda tumeona pale, tumefagia fagia, tumesafisha. Matokeo yake tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani tumeenda tumekaa. Tumekaa, tulivyokaa kaa, matokeo yake nikapigiwa simu kwamba rudi nyumbani. Akawa ananipigia simu mume wangu rudi nyumbani. Nikakaa kaa, baada ya miezi 2, mwezi wa 7 huu ndo nikarudi.
Kipindi hicho nakwambia wewe kurudi nyumbani, ulikuwa na hela ya nauli ya kurudi nyumbani au pengine yeye alikuwa yuko tayari kukutumia hela ya nauli ili urudi nyumbani?
Alinitumia.
Kwa haraka haraka huoni kama mume wako alikuwa ni mtu wa ubinafsi na nini, kwamba kipindi kile alikuwa na hela kipindi cha msiba, lakini kwa sababu alikuwa anakuhitaji wewe fasta akakutumia nauli?
Alikuwa anafanya kazi.
Okay, umezungumzia swala zima la upande wa mama, maana tunajua kwamba mtoto bila baba na mama hakuna mtoto kuzaliwa. Baba yako mzazi yuko wapi?
Baba yangu mzazi alishafariki tukiwa bado wadogo.
Umesema uko na miaka kama 9 kama sikosei kwenye mahusiano yako hayo na mumeo. Tunachojua katika swala zima la mahusiano kunakuwa na mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea kama wanandoa kufarakana hapa na pale, ugomvi hapa na pale. Kwa upande wako hujapitia hiyo hali na mmeo?
Tumegombana.
Pengine chanzo kinakuwa ni nini?
Chanzo kimfano labda unaweza hata ukaenda kwa jirani usipomwambia, ukirudi anakuambia ulikuwa wapi, namwelekeza mume wangu mimi nilikuwa kwa fulani. Basi anaanza kufoka, mimi sipendi, sijui nini, maneno kibao. Nakwambia basi mimi namchukulia poa tu, natoka hata nje nakaa napumzika, naongea, akimaliza hasira yake narudi kama kawaida, tunaendelea kuishi.
Ushai maybe siku akai kukupiga labda?
Kunipiga kashawahi.
Na ilikuwa ni ugomvi huo?
Huo huo, kuna mingine zaidi ya hiyo ipo tu na mwenyewe.
Ni ipi hiyo ambayo ndugu yetu unaipitia au ulikuwa umeipitia?
Nimeipitia mingi tu, mitihani mingi nimepitia.
Ndio tunataka tuijue, usimulie.
Kuna kipindi vile vile nilikuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu akasemaje? Akasema rafiki yangu naipenda hii nguo, basi naomba tubadilishane. Twende nikakupe, kuna gauni yangu moja nikakupe. Nikamwambia sawa. Baadaye basi tutaenda. Akasema sawa. Tumekaa kaa kweli, tumepika chakula tumekula. Nikachukua ile nguo tukaenda hadi kule kwa rafiki yangu. Tulivyoenda kanionyesha hiyo nguo, akasemaje, nguo yenyewe iko wapi? Akasema nguo hii hapa Macheriga. Kanionyesha hiyo nguo, kwa kweli na mimi nikaipenda hiyo nguo nikaichukua. Baada ya kuchukua hiyo nguo, kawa kanifuata mume wangu. Akasema umefuata nini huko? Nikamwambia mimi nimekuja mara moja tu kwa rafiki yangu, tumekuja kubadilishana nguo. Kaanza kunipiga. Baada ya kunipiga, nikamwambia mume wangu unanipiga bure. Mimi nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu tu mara moja, nimeenda kuchukua nguo. Akasema kaelewa hii hapa. Kwa hiyo tubadilishane. Kwa hiyo nakuja kuchukua nguo bila hata kuniambia mimi. Nikamwambia basi kama nimekosea mume wangu naomba unisamehe. Kakataa. Akasema wewe unakuwa na dharau wewe. Kaanza kunipiga, basi nimelia. Nilivyotoka na hapo basi tukaondoka nyumbani.
Tabora. Wote wawili au peke yako?
Wote wawili, nitangulia mimi kwanza. Na ndo akafuata nyuma.
Mnaenda kufanya nini Tabora? Au kwa sababu ya ugomvi ndo ukaamua uende kwenu?
Sababu ya ugomvi ndo nikaamua niende nyumbani kwetu.
Baada ya kufika kule nyumbani, ulieleza vipi? Maana ulivyoondoka ondoka na mmeo, ulivyofika nyumbani ulikuwa umeeleza nini?
Nyumbani kaenda nikaeleza, akasema kwamba mimi ananionea kuwa ananipiga piga. Chanzo ni nini? Mbona mimi sielewi? Kama ananipenda kweli hawezi kunipiga mume wangu, lakini mimi nashangaa ananipiga piga kila saa. Nikisema hivi anasema hivi. Anakuwa ananipiga. Wakatushauri wazazi pale, akasema nyie rudianeni, sio mnakaa mnagombana gombana. Tukaongea pale akaisha.
Kwa hiyo mkazamia tena Tabora
Tukarudi tena huku Dutumi.
baada ya ugomvi wenu kusawazishwa na wazazi.
Tukarudi tena huku, ndo kama hivi tunaendelea kutafuta na maisha. Tunapambana.
Okay, tungependa kujua pengine huku labda mna makazi yenu nyinyi kama nyinyi au ndo mmepanga?
Tumepanga.
Okay, na kwa sasa una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili. Sawa sawa. Sasa mimi nikushukuru sana dada kwa ushirikiano wako na kwa yale ambayo umeyazungumza kuhusiana na mkasa mzima wa maisha yako, kuondokewa na mama, na ni mzazi ambaye kidogo anakuwa anauma sana ukiangalia umelelewa na mama, baba alishafariki toka kitambo, kwa ni mzazi ambaye anauma, na ndoa yako umezungumza na nini. So wapo watu ambao wametufuatilia toka mwanzo mpaka sasa tamati, kuna kitu ambacho wamekipata kutoka kwako. Aidha, kwa kumalizia malizia, una ushauri gani kwa mabinti ambao wanapata nafasi za kuendelea na elimu, kusoma, lakini mwisho wa siku wanakataa kabisa na kukimbilia ndoa?
Mimi nashauri ni heri yule ambaye anasoma. Ni akaendelea na masomo, anaweza akapata elimu yake mwenyewe akaendelea mbele, kalea wazazi wake.
Kwa upande wako hapa sasa hivi unatamani au maybe mtu anakuja anatokea kwamba mimi nataka nikuchukue wewe nikupeleke shule ukasome, na kipindi hicho mimi watoto wako nitahudumia na wewe kila kitu, ila uende shule ukasome, utakuwa tayari?
Niko tayari.
Uko tayari, lakini vipi sasa kama mume wako akija labda akakuzingua na nini?
Anizingue kimfano labda Kwa vile nimechukuliwa na huyo mtu au
Yes, unajua wewe unaendaje kusoma bila ridhaa yangu afu mimi ndo nimekuoa wewe?
naweza nikamwambia nimeamua, nikamwambia.